Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Wapendwa, karibuni tena kwenye msururu wa mafundisho ambayo tumekuwa nayo kama Present Truth LOUDCRY Ministry, na nitakuwa na somo kuhusiana na imani mbalimbali, hasa imani ya Kiislamu, maana kumekuwa na mambo mengi. Waislamu wanasema ndiyo dini ya haki na ndiyo dini iliyokuwa nayo manabii wengi tangia Adam, ndiyo madai wanayoitoa Waislamu hata waalimu wanapofundisha. Na ni jambo ambalo linasikitisha kwa sababu Uislamu umewasilimisha manabii ambao walikufa, na Qur'ani nzima ikawa imewasilimisha na ikataja ya kwamba Adamu alikuwa Muislamu, vile vile Musa, Ibrahimu na wote. Aya hizo zipo tu, lakini tumeambiwa ndani ya Biblia kama Wakristo tusiamini kila roho. Hiyo ni Yohana wa kwanza sura yake ni ya 4 mstari wa kwanza. Nitaweza kuanzia pale. Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali jaribuni roho hizo kwamba zimetokana na Mungu, kwa maana manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Hatutamkataa Muhammad wala Qur'ani kwa sababu si kitabu ambacho kinasomwa na Wakristo, na hatutamkataa Muhammad kwa sababu ni Mwarabu, bali tutampinga na tutamkataa kwa hoja ambazo tutaziangalia ndani ya vitabu vya Qur'ani na vitabu vya hadithi ambazo tumeweza kuzikusanya kwa muda ambao Mungu ametujalia kuweza kuishi duniani. Katika kupekua pekua kwangu vitabu hivi nimeweza kuangalia mada moja ambayo imenitatiza sana ndani ya vitabu hivi ambavyo manabii wote waliotangulia hawakufundisha ila Muhammad tu na Qur'ani ambayo sasa inategemewa na takriban watu zaidi ya bilioni 2 duniani. Kabla sijaomba na kutanguliza, ningependa nisome aya moja ndani ya Qur'ani. Suratul Bakara ni sura ya pili, aya 136. Sikiliza madai haya. Qur'ani Suratul Bakara sura ya pili 136 inasema hivi. Nataka nisome madai haya kisha niweze kuomba Mungu, alafu nitaingia kwenye mada au somo ambalo nimeweza kuliandaa. Qur'ani inasema hivi 136: Semeni ninyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismail na Isaka na Yakub na kizazi chake Yakub, na waliopewa Musa na Isa, yani Yesu, na pia yale waliopewa manabii wengine. Inamaanisha Qur'ani kuna manabii wengine ambao haijataja. Sasa wanasema Waislamu wanaamini yote waliopewa manabii hao wengine, kando na hao ambao wametajwa. Hebu niweze kufungua kwa ombi ndio niweze kuendelea. Baba na Mungu wetu, mfalme uishie milele, asante kwa nafasi nyingine umetupatia ili kuchambua maandiko, kuleta ujumbe wa wakati. Nitumie kama chombo mtumishi wako, tubariki sote katika somo hili na wote watakaotazama waweze kufaidika kwa imani kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi, nimeomba na kuamini, amen. Wapendo, karibuni sana. Uislamu umejengwa juu ya misingi ya Qur'ani na hadithi. Niko na hadithi mbalimbali, na leo nitaangalia mada inayohusika na hali ya wafu. Wafu wako wapi? Na wafu wako katika hali gani? Ndio tuweze kujua, je, Musa alikuwa na imani hii? Ibrahimu alikuwa na imani hii? Na Isa alikuwa na imani hii ambaye ni Yesu, wanaamini? Na manabii wengine waliotangulia, je, waliamini vile ambavyo Qur'ani inafundisha na hadithi? Maana Qur'ani yenyewe imejengwa juu ya misingi ya kwamba watu wakihitilafiana ndani ya maandiko yaliyoko hapo, watafute habari ndani ya hadithi, vitabu vya hadithi. Alulu Almarjani, Muntakhab Hadith, Vingi tu viko hapa. Na hiyo ni Qur'ani sura ya 42 mstari wake ni wa 10. Pengine niweze kusoma hapo. 42:10 Qur'ani inasema maneno yafuatayo, sura ya 42 mstari wa 10. Qur'ani inasema hivi: na mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu ninayemtegemea na kwake ninarejea. Kwa hivyo anasema watu wakitilafiana katika jambo lolote ndani ya maandishi ya Qur'an Al-Karim, wanapaswa kurejelea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana katika hadithi kuna mambo mengi tu ameandika Muhammad na maswahaba wale ambao walikuwepo wakati ambapo Muhammad alikuwa hai, wakawa wamesimulia visa vingi tu. Kwa hivyo ndani ya vitabu vya hadithi pia tutapata mambo mengi. Tutakuwa tunaangalia ushahidi wa manabii waliotangulia, vile ambavyo imani ya Uislamu imedai kutegemea imani hiyo. Wamedai kuamini walioteremshia manabii waliotangulia, Musa, Isa na manabii wengine ambao hawajatajwa ndani ya Qur'ani, Ezekieli, Jeremiah, Isaia na wengine kadhalika. Kwa hivyo mada ambayo nitaizungumzia ni kuhusiana na hali ya wafu, na sitazungumzia Waislamu tu, pia nitazungumzia dhehebu lingine ambalo kwa ukaribu liko na mafundisho hayo hayo kama vile Qur'ani inavyofunza. Itatupatia maswali mengi na itapanua mawazo yetu. Kwa hivyo somo hili sio makusudi yake kudhalilisha Uislamu, bali madhumuni yake ni kupanua mawazo ya watu waweze kuona haki na waweze kuona kweli. Ndani ya Biblia kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya pili, wakati Mungu alimwambia Adam na Hawa, wazazi wetu wa kwanza, ya kwamba watakapolila tunda, Mungu alikuwa amesema watafanyi ni kitu gani kitakachowapata ama tukio gani ambalo litawapata. Ninasoma Mwanzo 2 mstari wake ni wa 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema mwanadamu atakufa hakika. Yaani kifo ni kitu ambacho ni hakika. Lakini shetani baadaye akamnyemelea Hawa pale kwenye shamba la Eden, akamsababisha kula lile tunda. Baada ya kulila lile tunda, hebu sikia vile shetani Lucifer anakuja na tamko lingine tofauti na lile ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa amelitoa. 3:4 kitabu cha Mwanzo. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa hivyo hapa tuko na sentensi mbili. Moja imetoka kwa Mwenyezi Mungu mweza yote, anasema mwanadamu hakika utakufa. Shetani naye anakuja na sentensi ambayo ni kinyume cha ile sentensi aliyoitoa Mwenyezi Mungu, na anamwambia Adamu na Hawa, hakika hamtakufa. Sauti mbili. Ndiyo lazima tujadiliane mada hii, kifo, wafu wako katika hali gani? Wapendwa, hebu tuwaulizeni manabii waliotangulia kwanza kabla tujaingia kwenye Qur'ani na hadithi. Manabii waliotangulia wanasema hivi katika Mhubiri, tumuulize Daudi ambaye imani ya Uislamu imejengwa juu yake. Wanasema Daudi nabii mtukufu alayhi salam, nabii wa Mwenyezi Mungu, amani na rehema ziwe kwake. Na wanasema alipewa nabii mtukufu Daudi kitabu cha Zaburi, na wanamenzi nabii Daudi. Na unapoangalia vile ambavyo Daudi ameandika, baadaye hata Suleimani ambaye anatokana na Daudi. Hebu sikiliza vile wameandika katika Mhubiri sura yake ni ya 9. Hawa ni manabii waliotangulia. Mhubiri 9 mstari wake ni wa 5. Oh, Mhubiri 9:5, Ecclesiastes. Qur'ani inasema manabii wengine waliotajwa. Inamaanisha Qur'ani haijataja manabii hao. Lazima tuwatafute katika vitabu vilivyotangulia. Wanasemaje 9:5 Mhubiri mfano? Anasema hivi. Kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 9. Aya yake ni ya 5, nifuate taratibu. Inasema hivi. Inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
Wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja. Wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Manabii waliotangulia wanasema kwa sababu walio hai ndio wanaojua watakao kufa, watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Hao ni manabii waliotangulia. Huo ni ushuhuda wa maandiko. Manabii waliotangulia wanasema mtu akifa hajui neno lolote. In fact, Nabii Daudi anasema hivi katika Zaburi 146, Psalms 146, Zaburi 146 mstari wake ni wa 4. Sikiliza. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Nataka ushike hizo points, maana ni muhimu sana. Biblia inasema kwa kinywa cha Nabii Daudi ya kwamba mtu akifa mawazo yake siku hiyo mawazo yanapotea. Natembea polepole ili nikuje nikuambie kwamba Muhammad hatukatai ni nabii, wala hatukatai ya kwamba ameenziwa kama nabii, lakini hatuwezi kukubali ni nabii wa kweli kwa sababu ya mambo aliyoyafundisha ambayo ni kinyume cha manabii waliotangulia, hasa katika mada hii, hali ya wafu. Wafu wako wapi? Mtu akifa tu ni nini kinafuatia? Wapendwa, nataka tuanze kujenga hoja hii, na itakumbukwa ya kwamba Muhammad mwenyewe kawaambia Waislamu ndani ya Qur'ani waulize watu wenye kumbukumbu za vitabu vya zamani ikiwa wao hawajui. Inamaanisha kuna hoja nyingi ambazo Waislamu hawawezi kuzitambua vikamilifu bila kuwauliza wale ambao wako na kumbukumbu za vitabu vya zamani. Amesema wapi hiyo? Amesema katika Qur'ani sura yake ni 43 aya yake ni ya 16. 43 aya ya 16, Qur'ani inasema hivi. Inasema hivi, na usikilize vizuri. Anasema 16:43 Suratul Anhal, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hivyo kuna uwezekano msijue, vile ambavyo nitasoma katika vitabu hivi vya hadithi na Qur'ani yenyewe itatueleza. Kwa hivyo kuna uwezekano wasijue, na kama kuna uwezekano wasijue, basi siwaulize Wakristo, maana ndio wako na kumbukumbu za vitabu vya zamani, kuanzia kitabu cha Mwanzo, Kutoka, kitabu cha Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Kwa hivyo katika mada hii ambayo inahusikana na hali ya wafu, je, Muhammad alifundisha nini? Hiyo ndiyo jambo nzito ndani ya moyo wangu. Wacha nisome kitabu kimoja kinaitwa Aswadikul Amin, Mkweli Mwaminifu, Aswadikul Amin, juzuu ya kwanza na ya pili. Aswadikul Amin ni kitabu ambacho kinaenziwa sana na Waislamu. Kuna juzuu ya tatu na ya nne. Hii ni juzuu ya kwanza na ya pili, Aswadikul Amin, Mkweli Mwaminifu. Anasema katika ukurasa wa 188. Hebu sikiliza, 188, bila kuongeza na bila kutoa. Anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi katika ukurasa wa 188. Sikiliza. Hakika maiti anajua nani anayembeba na nani anayemuosha na nani anayemtia kaburini mwake. Sasa Muhammad hiyo kasema sallallahu alaihi wasallam, ukurasa wa 188. Hiyo ni hadithi nambari 421. Tena pale juu nitakusomea, inasema na muradi hapa ni kusomewa maiti. Ufurahi maiti humo kaburini akisomewa Suratul Yasin, sura 36. Hapo nitakuja kidogo niweze kufafanua. Muhammad anapokuja kwanza anapingana na Daudi, Nabii Daudi alayhi salam. Maana Daudi alisema mtu akifa mawazo yake inapotea. Sasa Muhammad anasema wakati mtu amekufa, wakati anabebwa yule maiti anakwenda kuzikwa, ati yule maiti Anajua wanaombeba, na kabla ya kumbeba, wakati anaoshwa maiti, huyo maiti anajua anayemuosha. Sasa anajuaje? Anajuaje? Na manabii waliotangulia wanasema mtu akifa hajui chochote. Hebu acha nikusomee tena ndio niweze kuendelea. Hebu angalia, ninasoma ukurasa wa 187. Wanasema hivi, hadithi nambari 421. Hadithi niliyoisoma ni hadithi ya 422. Sasa ninasoma hadithi ya hapo juu, sikiliza. Muhammad anasema hivi, wasomeeni maiti zenu Suratul Yasin. Yasin wa Alqur'ani hakim innaka laminal mursalin. Anasema maiti wasomewe Suratul Yasin, na anatoa sababu, kwani Yasin ni moyo wa Qur'ani, haisomi mtu ila anataka radhi na Mwenyezi Mungu na nyumba ya ahera, ila anasamehewa madhambi yake. Wakati maiti amezikwa, wanasema asomewe Suratul Yasin, kana kwamba maiti anaweza kusikiliza. Hebu angalia. Alafu anasema pale na mradi hapa kusomewa maiti, maiti hufurahi, hufurahi maiti humo kaburini akisomewa Suratul Yasin. Sasa kabla sijaendelea, wacha tupime na manabii waliotangulia. Je, Isaia, wewe ulionyeshwa na Mungu, maiti ya kifa anaweza kutarajia chochote? Kuna ukweli wowote anaweza kusikiliza? Yaani tunauliza manabii waliotangulia. Kumbuka Qur'ani inasema Waislamu wanaamini manabii waliotangulia, hata wengine ambao hawajatajwa ndani ya Qur'ani. Hebu tuchukue mfano wa Isaia. Hebu angalieni. Isaia sura yake ni ya 38. Hebu sikilizeni Isaia 38 aya yake ni ya 18. Mimi nalinganisha tu. Uniambie kama Uislamu unasema ukweli. Isaia 38 aya yake ni ya 18. Sikiliza. Wanasema hivi. Isaia akaandika akasema, kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, mauti hauwezi kukuadhimisha, wale washukao kushimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Isaia anasema wale wanaozikwa hakuna kweli wanaweza kutarajia. Lakini Muhammad anapokuja anasema wasomeni Suratul Yasini, wanasikia, watasamewa madhambi yao wakikubaliana na Suratul Yasini. Mimi siwezi kukubaliana na Uislamu kabisa. Muhammad ni nabii, lakini siwezi kukubali Mungu kamtuma, maana tayari kapingana na manabii waliotangulia. Na hiyo ni principle katika maandiko. Maandiko yanatuambia roho za manabii watii manabii. Hebu nikusomee hiyo kwanza. Katika Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 14 mstari wake ni wa 32. Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 14. Wakorintho wa kwanza. Ukitaka kupima nabii unampima na manabii waliotangulia. Wakorintho wa kwanza 14:32. Biblia inasemaje? Inasema na roho za manabii huwatii manabii. Yaani kitu ambacho maandiko yanatufundisha, Musa aliongozwa na roho mmoja. Musa hawezi kuandika mambo kinyume cha Amos, maana Amos pia aliongozwa na huyo huyo roho. Amosi hawezi kuzungumza kinyume cha Isaia. Isaia hawezi kuzungumza kinyume cha nani? Habakuki. Wote hao manabii. Na kama Muhammad ni nabii wa kweli, hawezi kuja kuzungumza kinyume cha manabii waliotangulia. Hiyo ndio kipimo cha kwanza. Hiyo ndio kipimo cha kwanza. Tunaendelea na mada, hali ya wafu. Kwa hivyo katika shamba la Eden, Mwenyezi Mungu akasema hakika mtakufa. Lakini shetani akasema hapana, hakika hamtakufa. Akasema hamtakufa. Kwa hivyo kuna sauti mbili. Kuna sauti ya kwanza inasema mtu akifa huwa amekufa, na kuna sauti nyingine inasema hapana, kuna vile huenda hajakufa, kuna vile anasikia. Sauti ni mbili. Wacha tuendelee na mada. Ninaendelea kusoma katika ukurasa wa 154. Nitasoma hadithi nyingi, alafu bado nitasoma Qur'ani. Ukurasa wa 100. Mkweli mwaminifu. Inasema hivi, ukurasa wa 154, Aswadikul Amin inaendelea kusema hivi, sikilizeni hoja hii. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake Wanamsalia, wanamrehemu mtume. Basi enyi Waislamu ambao mlioamini, msalieni mtume, muombeeni rehema na muombeeni amani kwa wingi. Wacha niweke hii kando, maana hii nitakujia baadaye. Hii nitakujia baadaye nikimaliza maliza. Tunaweza kuwaombea watu waliokufa, na nitakuja nitaje mambo ya ajabu sana ndani ya Biblia, utakuja kushangaa. Wacha niweke hiyo akiba, niendelee na mambo ya wafu, wanaweza kusikia mambo kama hayo. Na Muhammad alifundisha nini? Hebu sikiliza. Hiyo nitakuja nigusie baadaye. Kwanza tuangalie ushahidi wa manabii waliotangulia. Mtu akifa ni nini hufanyika? Manabii waliotangulia. Turudi ndani ya Biblia. Soma kitabu cha Mhubiri, sura yake ni ya 12, mstari wake ni wa 7, kitu ambacho huwa inafanyika. Ecclesiastes, Mhubiri 12 aya yake ni ya 7. Hawa ni manabii waliotangulia. Inasema hivi. Inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Ati nini urudia Mungu? Roho. Nini narudia nchi? Mavumbi. Mambo mawili. Kwa hivyo hii roho ambayo inarudia Mungu kulingana na manabii wa zamani, hii roho ni nini? Ndio tukuje tuangalie Muhammad anafundishaje. Alafu pia tutakuja kuangalia dini nyingine hapa pia inafundishaje, ambayo iko na husika karibu sana na Uislamu. Roho inayorudia Mungu aliyeitoa, hii roho ni nini? Na Mungu aliitoa wakati gani? Hebu tuende kitabu cha Mwanzo tumuulize Musa, wewe uliandikaje? Maana Waislamu wanasema wanamwamini Musa alayhi salam, ya kwamba Musa alikuwa Muislamu. Hebu Musa tuambie, wakati Mungu alimuumba mwanadamu alitoa roho, na hiyo roho aliyoitoa ilikuwa nini? Mwanzo 2:7. Sikiliza. Sikiliza maandishi ya Musa. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo Musa anasema kitu ambacho Mungu alitoa ni pumzi ya uhai, na alipuliza wapi? Puani. Kwa hivyo mhubiri anaposema roho inamrudia Mungu aliyeitoa, na tunaona Musa anasema Mungu alitoa pumzi, hakuna tofauti kati ya pumzi ya uhai na roho. Roho ni pumzi ya uhai, na hii roho inakaa ndani ya pua. Hapa ndiyo Mungu aliweka ndani ya pua. Hebu tumuulize nabii mwingine Ayubu. Wacha nikupatie ushahidi ndio nikuje nikuonyeshe vile Muhammad anafundisha. Tunamuuliza Ayubu nabii, je, roho ambayo ni pumzi ya uhai huwa inakaa wapi ndani ya katika mwili wa mwanadamu aliye hai? Ayubu 27 mstari wake ni wa 3. Ayubu 27 mstari wake ni wa 3. Inasema hivi, kitabu cha Ayubu nabii wa Mungu anasema hivi, mstari wa 3. Ayubu anasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Roho ya Mungu i katika pua yangu. Kwa hivyo hata Ayubu anakubaliana na Musa ya kwamba pumzi ya Mungu ambayo Mungu alipuliza katika pua ni roho ya Mungu. Na ndio naona mtu akifa, pumzi ambayo ndiyo roho inarejea kwa mwenyewe, pumzi inarejea kwa mwenye pumzi. Pumzi ya uhai inarejea kwa mwenyewe. Hiyo roho inayorudi sio mtu anarudi. Haiwezi kuwa inaona ama inajisikia. Hapana, ni pumzi. Ni kinyume cha watu vile ambavyo wanafundisha ati Mungu ilaze roho yake mahali pema peponi. Hapana, sio hivyo. Kwani utalaza pumzi mahali pema peponi kivipi? Kivipi? Na ni pumzi, hewa, pumzi inaondoka. Hawa ni manabii wa Biblia. Kabla sijaendelea kuexpound hapo, hebu tumsikize Muhammad. Wewe unasemaje? Hebu sikiliza. Anasemaje Muhammad? Wacha tumalize kwanza Aswadi Kulamin. Ukurasa wake ni 155. Ukurasa wa 155, hadithi nambari 330. Sikiliza. Inasema, hapana mmoja katika umma wangu ananisalimu. Hebu sikilizeni. Hapana mmoja katika umma wangu, yani Waislamu, ananisalimu, ila Mwenyezi Mungu anairejesha, ananirejeshea roho yangu kaburini ili nimjibu salamu.
aliyenisalimu. Muhammad anasema wakati Muislamu yoyote anamsalamia Muhammad, Muhammad anasema Mwenyezi Mungu huwa anarudisha roho yake ili akuwe hai akiwa pale, alafu amujibu Muislamu salamu ambaye aliweza kufanyeje kumsalamia mtume. Hebu angalieni fundisho hilo. Hebu sikilizeni fundisho hilo. Na anaposema Mungu ananirudishia roho yangu, kitu ambacho Muhammad anajaribu kusema ni ya kwamba roho inapoenda mbinguni ni roho ya mtu kibinafsi. Mungu anachukua roho mahali. Hii ni ya Muhammad, hii roho. Roho ya Muhammad rudi kwake. Alafu Muhammad anakuwa hai, anajibu Muislamu. Sema Muislamu alikwenda kumsalamia Muhammad, akasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu Mwenyezi Mungu anasikia Muislamu amesalamia Muhammad. Alafu anachukua roho ya Muhammad. Roho ya Muhammad anarudishia Muhammad. Muhammad anamjibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Hebu angalia mafundisho hayo. Na tayari tumeona ndani ya Biblia roho ni pumzi. Ni pumzi. Na Biblia ikasema mtu akifa mawazo yake huwa yanapotea. Pengine wacha nirudie andiko hilo. Zaburi. Mawazo huwa inapotea isipokuwa ya Muhammad ndio huwa inakuja kuja ikikua. Muislamu akimsalamia mawazo inaamuka yake, roho inakuja. Muislamu akienda sijui kama hiyo roho urudi mbinguni ama sasa hapo hajatuambia kama hiyo roho huwa inaenda, salamu ikikuja inakuja. Akisalamiwa tena Mungu anarudisha roho. Baada ya kujibu salamu tena roho inaenda. Yaani hii ni vituko. Roho, yani Mungu akaage akisubiri ni Muislamu yupi atasalamia Muhammad arudishe roho. Baada ya salamu achukue roho. Hii ni mchezo wa karubandika bwana. Mungu ako na kazi mingi za kufanya na shughuli. Na hakuna nabii mwingine yeyote aliwahi fundisha mafundisho kama hayo. Wacha nirudie Zaburi 146, Psalms 146. Mstari wake ni wa 4. Wacha nirudie. Huenda haukusikia vizuri. Wewe na Daudi ulionyeshwa nini? Sikia. Pumzi yake humtoka, hurudia udongo wake. Siku hiyo hiyo mawazo yake yapotea. Ati mawazo yake yapotea. Lakini kulingana na hadithi ambazo Muhammad kaziandika, kadai ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa anamrudishia roho na mawazo yake tena anarudi na anaweza kujibu mtu. Hebu sikilizeni mambo ya ajabu. Sikilizeni mambo ya ajabu. Hebu angalieni mambo ya ajabu. Tunaendelea. Anawaambia Waislamu katika ukurasa wa 158 hadithi nambari 338. Kabla sijakuja kuangalia hii roho ni nini. Ninasoma hii bado, nitaiweka chini nichukue nyingine. Aswadi Kulamin ukurasa wa 158 hadithi nambari 338 inasema, atakaye nisalia, sikiliza, atakaye nisalia penye kaburi langu na msikia. Na atakaye nisalia kwa niaba ya mtu mwingine anawakilishwa malaika kuniletea, kuniarifu, na kisha anatimiza jambo la dunia yake na ahera yake, na nitakuwa mimi kwake shahidi au muombezi wake siku ya Kiyama. Muhammad anawaambia Waislamu, yeyote mwenye atakwenda kaburini kwangu na anisalie penye kaburi langu na musikia, na atakaye nisalia kwa niaba ya mtu mwingine anawakilishwa malaika. Hebu angalie ni fundisho hilo. Hebu tuwaulize manabii waliotangulia, je, mtu akienda kwa kaburi la maiti aanze kuongea na maiti hapo, huyo maiti huwa anajua wamekuja na anasikia? Tuende kitabu cha Ayubu. Ndio tumeanza, hata hatujamaliza, hata hatujafika kuota. Sikiliza. Niko Ayubu sura yake ni ya 14. Wewe Ayubu ulionyeshwa nini? Yaani tunampima tu na manabii waliotangulia. Vile ambavyo Qur'ani imeleta madai wanaamini manabii wengine. Wacha tumuulize Ayubu. Ayubu, wewe uliona nini? Ayubu sura yake ni ya 14 mstari wake ni wa 21. Kwa wale ambao wanazuru makaburi. Sikiliza. Ayubu 14:21 inasema hivi. Inasema wanawe hufikiria heshima. Huyu ni mtu amekufa. Wanawe wanakuja pale kwa kaburi kufikiria heshima, wala yeye hajui. Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao.
Kwa hivyo Ayubu anasema moto akifa, hata watu wakienda kufanya heshima kwa kaburi lake hana habari, hajui. Wao waendelee kufanya heshima juu ya kaburi, lakini hajui. Hawa ni manabii. Wao unataka kuniambia Ayubu sasa akifufuka wakutana na Muhammad wataulizana nini? Kulingana na hadithi nimekusomea, wataulizana nini? Wewe unadhania Ayubu atamwambia Muhammad, ya Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu Allah, uishi milele, wewe ni nabii wa kweli. Unataka kuniambia Ayubu akija asome hadithi hiyo saa hii na Musa na manabii waliotangulia watakubaliana na Muhammad ama watamupinga? Ujijibu. Tunaendelea. Tunaendelea na hoja hiyo. Kwa nini wafu hawajui neno lolote, lakini Muhammad anajua, wanajua, anasema wanajua, na anawahimiza Waislamu waende kufanya ibada zao hata kwa makaburi. Na ndio unaona Qur'ani katika Suratul An'am sura ya 6:41 inasema maneno yafuatayo. Sikiliza wapendwa, nakuja polepole na imani siendi mbio kwa sana. Sura ya 6 aya 41 ndani ya Qur'an. Alafu unataka kuniambia hii ndiyo imani ya kweli? Ai 6:41 inasema hivi, Suratul An'am inasema katika sherehe yake Sheikh Abdallah Saleh Farsi ameweza kutoa sababu nuzul ya aya ya 41. Anasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi na majini na dash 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 dash. Huwa kila ikishitadi balaa ndipo wanaposhitadi kuwaomba hao, wakamwacha Mwenyezi Mungu, kupotea makubwa kabisa. Ati nasema wanaomba makaburi. Unajua aya hii huwa tunaisoma kwenye mikanange au mikutano ya mihadhara. Waislamu wanasema hapana, wacha niwasomee hadithi zenu. Muhammad anasema muende kwa makaburi. Sikiliza. Ulidhania ni mchezo. Sikiliza. Alafu utakuja kushangaa. Muhammad mwenyewe kasema. Unaona? Akasema wamsalie juu ya makaburi yao. Wapendwa wasikilizeni. Wacha nisome hapa ndio ujue mambo ya kushangaza shangaza hapa, mambo ya ajabu ajabu. Hapa kuna kitabu kinaitwa Bulughul Maram. Kitabu kinaitwa Bulughul Maram. Nataka nisome ukurasa wa 223 Bulughul Maram. Hizi ni vitabu vya hadithi na sirai. Ukurasa wa 223 ndani ya kitabu cha hadithi cha Bulughul Maram kinasema hivi. Hebu sikilizeni. Angalia. Hadithi nambari 484, 484. Sikiliza. Anasi radhiyallahu anhu amesimulia Abubakari Asidik aliniandikia barua hii. Ni faradhi ya zaka aliyoifaradhia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Waislamu, na Allah alimwamirisha kwayo mtume wake. Hadithi inayofuata, hadithi ya 480. Suleimani bin Buraida amepokea kutoka kwa baba yake, amesimuliwa Mtume S.A.W alikuwa akiwafundisha, Mtume Muhammad alikuwa akiwafundisha wanapoenda makaburini waseme. Kwa hivyo Muhammad alikuwa anawafundisha watu Waislamu wanapokwenda makaburini waseme, sikia, waseme nini? Amani iwe juu yenu enyi watu wa nyumba miongoni mwa waumini na Waislamu, nasi Allah akipenda tutakutana nanyi, na muomba Allah atugufirie sisi na nyinyi. Kwa hivyo Muhammad alikuwa anawafundisha watu wazuru makaburi na waweze kuombea maiti na wafu. Najua si Waislamu tu wanafanya hivyo, hata kuna baadhi ya madhehebu fulani fulani bado wanazuru makaburi kufanya vitu vinaitwa makumbusho, vitu ambavyo manabii wa zamani walipiga marufuku. Nitakusomea saa hii. Alafu anaendelea kusema hivi, hadithi ya 481, Abdullah bin Abbas Radhiallahu anhu amesimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyapitia makaburi ya Madina, akayakabili kwa uso wake na kusema, assalamu alaikum, amani iwe juu yenu enyi mlio makaburini. Allah atusamehe sisi na nyinyi. Nyinyi ni watangulizi wetu, nasi tutakufa karibuni. Kwa hivyo hata Muhammad alikuwa anazuru makaburi akizungumza na watu waliokufa. Lakini Ayubu anasema hata ukienda kuzungumza na wao hawajui umefika pale. Na ibada hizi za kuzuru makaburi sio ibada za manabii na mitume wa zamani. In fact, wacha tumuulize Isaia napoendelea na hoja hii nzito. Nauliza Isaia. Wacha nisome Isaia sura yake ni ya 26 mstari wa 14. Je, watu wakifa tunaweza kufanya makumbusho yao, sherehe zao, tuweze kuzuru makaburi? Hebu angalieni Isaya 26. Nakuja polepole. Najua kuna baadhi hata ya Wakristo wanafanya makumbusho, sherehe za makumbusho ambazo hazipatikani ndani ya Biblia. Hebu sikilizeni, imani ambazo si za kweli. Shetani alisema katika shamba la Eden, akawaambia wazazi wetu wa kwanza, hakika hamutakufa. Kwa hiyo hata mtu akiwa amekufa huwa hajakufa. Wacha nikusomea Isaia. Isaia 26. Na hii ndiyo sababu moja kati ya sababu zingine zote ambayo mtu akiingia katika dini ya Kiislamu na kusilimu kidogo kidogo hajaelewa ama ana sababu zake, lakini si kwa sababu anasilimu, kwa sababu kuna ukweli ndani ya imani ya Kiislamu. Hawezi kusilimu ati kuna ukweli. Asilimu kwa sababu ya sababu zake, lakini asiseme kuna ukweli, maana hakuna ukweli ndani ya imani ya Kiislamu, na hiyo tunasema bila uoga. Kitabu cha Isaia 26, Isaia 26 mstari wake ni wa 14. Sikiliza Isaia anasemaje. Je, tunaweza kuwakumbuka wafu, kufanya sherehe juu ya makaburi, sherehe za wafu? Sikiliza, anasema hivi: wao wamekufa hawataishi, wamekwisha kufariki hawatafufuka. Kwa sababu hiyo umewajilia na kuwaangamiza na kuupoteza ukumbusho wao. Isaya anasema mtu akifa Bwana anapoteza ukumbusho wao. Ina maana hamna haja ya watu wa Mungu kufanya makumbusho ya wafu. Lakini Muhammad anasema mnaweza kuzuru makaburi, mnaweza kwenda kutoa dua na sala kwenye makaburi. Hii ni kinyume cha manabii waliotangulia. Nirudie tena Mhubiri 9:5, ushahidi wa pili. Daudi, wewe unasemaje? Mhubiri 9:5. Sikiliza wapendwa. Mhubiri 9:5. Mtu akiamua kusilimu asilimu kwa sababu ya mambo yake kibinafsi, si kwamba huko kuna ukweli anaweza kutusaidia nao. Huo ni uongo. Isaya, ninasoma kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5. Wacha nirudie ushahidi wa pili. Biblia na manabii waliotangulia wanasema hivi. Kurani inasema watu wa Biblia ni Wakristo wale wako na Biblia, muwaulizeni maana hamjui. Inasema hivi 9:5. Sikiliza. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Kumbukumbu lao limesahauliwa. Isipokuwa Muhammad anasema tukumbuke, endeni kwa makaburi. Hata mimi mnaweza kuzuru kaburi langu, mniombee. Mungu atanitumia roho niweze kusikia mnaniombea. Oh, ni uongo, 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 maheni, maheni, uongo. Biblia inasema kumbukumbu lao limesahauliwa. Sikia, mapenzi yao, machukio yao, husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Manabii waliotangulia wanasema mtu akifa hana jambo lolote tena chini ya jua, hawezi kuhusika popote, hasikii. Muhammad anasema hapana, wacha niweze kufundisha mambo mengine tofauti na manabii waliotangulia. Muhammad anasema mtu akifa Wakati anaenda kuzikwa. Hebu sikieni jambo la kushangaza. Wakati nilikuwa nasoma hii nikaanza kucheka pale, karibu niweze kufa. Nilicheka karibu nikufe. Nilicheka nini? Aya. Hebu sikiliza. Nilicheka sana. Niliposoma kitabu kinaitwa Minhajil Muslim. Nilicheka sana sana sana. Minhajil Muslim, ukurasa wa 88, page 88. Nilicheka. Hebu sikilizeni. Sasa nikashindwa. Nitashikanisha hadithi mbili pamoja. Nisome hii alafu nisome nyingine hapa, nishikanishe zote pamoja. Kabla sijasoma Minhajil Muslim ukurasa wa 88, nimekumbuka nisome hii hapa, itashikanisha vizuri. Ukurasa wa 158. Hebu sikilizeni mambo ya kushangaza. Nikataka tu niweze kujua hoja hii. Nasema hivi. Nasema inasema hivi. Anasema katika ukurasa wa 188 anasema hivi, kabla ya kwenda kuzikwa maiti, Muhammad anasema hadithi nambari 422, hakika maiti anajua nani anayembeba na nani anayemuosha na nani anayemtia kaburini mwake. Hivyo ndiye amesema, anajua. Hata wanapombeba na angalia kando, anasema oh, tuseme kama ni ndugu zake wanambeba ama kadhi yeyote yule anaangalia anasema kadhi amenibeba, ndugu yangu ndio huyu amenibeba upande huu na upande huu, anajua. Daudi anasema mawazo yao hupotea. Kisha baadaye Muhammad anaendelea kusema ukurasa huu wa 88. Sasa sikiliza hii. Inasema hivi, taarifa ya mtume kuhusu hayo ni kauli yake. Hakika mja anapowekwa kaburini mwake na jamaa zake wakaondoka, hakika anausikia mkito wa viatu vyao. Wakati amewekwa kwa kaburi tu, Muhammad anasema kauli yake. Anasema wakati wamemzika wameanza kuenda, yule jamaa amebaki kwa kaburi anasikia viatu vyao vikienda. Wanasema oi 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 oi. Oi, ndio huyo wameenda ya. Wacha nikusomee tena. Hakika mja anapowekwa kaburini mwake na jamaa zake wakaondoka, hakika anausikia mkito wa viatu vyao. Ati maiti akiwa na kama anasikia si atoke na yeye aende. Angalia hawa. Kama ni kusikia anasikia, si aamuke na aende. Inamaanisha akisikia ako hai. Watu wakaamini uongo. Ati mtu wako kwa kaburi na anasikia watu wakienda, uongo. Na si awaite. Kama anasikia si awaite. Sasa mnatuambia kitu gani? Haiwezekani kabisa. Mambo hayo hawakufundisha manabii waliotangulia. Hakuna mitume au manabii wowote waliwahi kufundisha mambo kama hayo ya ajabu. Na ni ukweli, ni mafundisho ya ajabu ajabu hata ukiangalia. Alafu anaendelea kusema hivi. Sikiliza. Anasema na hapo watamjia malaika wawili, watamkalisha kitako. Hebu angalieni uongo. Malaika wakija kwa kaburi watamkalisha yule. Kuna mambo ambayo hayaingii akilini kamwe. Sikia. Na hapo Watamjia malaika wawili, watamkalisha kitako na watamuuliza, ulikuwa unasema nini kuhusu huyu Muhammad? Ati malaika wanamkalisha maiti kitako. Sasa nikuulize, wakati wale jamaa zake wameenda, wako pale, maana wanasema malaika hao wawili Munkar na Nakir wanashuka, alafu wanamkalisha kitako. Wale majamaa wakiwa pale, si wageuke waangalie nyuma waone kama amekaa kitako. Angalia watu, na watu wanaamini uongo. Waangalie tu waone kama wataona kakichwa kametokea hapo, ama kama kuna mtu mwenye akili timamu. Siende hapo kwa kaburi tu, aweke masikio ajaribu kusikia kama kuna mahojiano kati ya malaika na mtu aliyekufa. Haiwezekani wapendwa, hiyo kitu haiwezekani, haijawahi kuwezekana. Manabii waliotangulia hawakuwahi kufundisha mambo hayo. Basi wanamuuliza maswali mengi tu ndani ya kaburi. Ulikuwa unasema nini kuhusu mtu huyu? Atajibu, sijui, nilikuwa ninasema wanayosema watu wengine. Basi ataambiwa hukujua wala hukufuata. Hapo atapigwa kwa nyundo pua ya chuma, pigo la nguvu. Atapiga kelele ambao atausikia kila aliye karibu naye, isipokuwa wanadamu na majini. Oh. Yaani huyu maiti akijibu vibaya hapo kwa kaburi anapigwa na nyundo ya chuma. Malaika wanashuka, mmoja ako na nyundo ya chuma, muulize maswali, wacha ajibu hapo. Nabii wako alikuwa ni nani? Jaribu kusema Yesu hapo, unapigwa na nyundo ya kichwa pwa, alafu maiti anapiga kelele wai, mpaka wale wako kando yake wanasikia. Alafu Muhammad anasema isipokuwa watu na majini. Sasa wale wako kando yake ndio kina nani? Si anamaanisha ni wale wengine wamekufa huko, ati wanasikia. Angalia uongo. Nataka kuniambia dini ya Kiislamu ni dini ya kweli kivipi? Kivipi? Itakuwaje dini ya kweli ilhali amezungumza kinyume cha manabii waliotangulia? Malaika huwa hawafanyi kazi ya kuzungumza na maiti, watu waliokufa. Qur'ani ikasema wanaamini maneno ya Isa, yani Yesu. Hebu niwaulizeni, Qur'ani hii inadai ya kwamba Waislamu wanaamini maneno ya Yesu. Ndiyo inadai. Tumesoma aya. Yesu ulifundisha nini kuhusu watu wamekufa? Ulifundisha nini? Mungu anaweza kuwa Mungu wa wafu. Ndio turudi pale kwenye roho tuweze kufafanua vizuri. Hii roho ni nini? Yesu ulifundishaje kuhusu wafu? Maana Yesu we hapa kuna madai Muhammad analeta ya kwamba wewe ulikuwa Muislamu. Wacha tuulize Yesu, Marko sura ya 12 aya yake ni 27. Marko 12 mstari wake ni 27. Yesu unaonaje? Marko 12:27 inasema, Yesu anasema yeye si Mungu wa wafu bali wa walio hai, hivyo mwapotea sana. Kwisha. Yesu anasema mtu akifa, yeye si Mungu wa wafu bali ni Mungu wa walio hai. Sasa unataka kuniambia Yesu alikuwa Muislamu kwa njia gani? Kivipi? Kuna mambo hayaingii kwenye akili. Hebu sikilizeni. Muhammad anaendelea kufundisha watu na anasema mambo mengi tu kuhusiana na mada hii ya hali ya wafu. Ukurasa wa 192 anawaambia Waislamu hivi, anasema hadithi nambari 435. Sikiliza, anasema katika Swadikul Amin juzuu ya kwanza na ya pili ukurasa wa 192 hadithi nambari 435, toeni sadaka kwa maiti wenu, kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanazibeba hizo sadaka kuwapelekea hao maiti. Swali, maiti wako kaburini ama wako mbinguni?
Hii hoja ni nzito sana, sijui kama Waislamu wanaweza kuiweza, mimi sijui. Na sio Waislamu tu, nitakuja nikuangalilie, nitakwambia dini nyingine tena hapa. Hebu acha nisome tena hadithi hii. Toeni sadaka kwa maiti wenu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanazibeba hizo sadaka kuwapelekea hao maiti. Basi hufurahi furaha kubwa sana, na wanasema, sikia, maiti wanasema, wanaongea na Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, wasamehe madhambi yao waliotia nuru makaburi yetu, na uwabashirie, uwafurahishe kwa kuingia peponi kama ulivyotubashiri tufurahisha na sisi. Kitu ambacho Muhammad anasema, Waislamu wanapotoa sadaka kwa maiti, wale maiti wanafurahi na wanamwambia Mwenyezi Mungu, wasamehe hao dhambi zao, kwa maana wametuletea sadaka ili waingie peponi jinsi ambavyo na sisi tumeingia peponi. Sasa swali la msingi, mtu akifa anaweza kuwa katika hali ya kuzungumza na Mungu tena? Hii swali ya kwanza tunataka kujibu na manabii waliotangulia. Swali la pili, mtu akifa, maana roho ndiyo inarudi kwa Mungu, na Biblia imesema roho ni pumzi. Hii roho ni nini haswa? Tupige hatua nyingine tuweze kuiangalia hii roho, maana ni pumzi. Hebu tumuulize Daudi, mtu akifa Mungu huwa anatoa nini? Na mtu akitaka kuwa hai, wakati wa kuwa hai Mungu atarudisha nini ndio akuwe hai? Wacha tumuulize nabii aliyetangulia. Zaburi, Psalms, Zaburi 103, Psalms 103, Zaburi 103. Wacha nisome Zaburi 104. Huyu ni Daudi anasema alayhi salam, maana lazima tuweze kuwauliza manabii waliotangulia, je, mnaonaje kuhusu mada hii? Maana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafundisha hivi, amewaambia Waislamu wafanye hivi. Je, manabii waliotangulia ninyi mumeandika mambo ya gani? Mwenyezi Mungu kawafunulia nini ili tuweze kujua hawa manabii na Muhammad nani kasema kweli? Maana watu wanasingizia Mungu yale ambayo hakuwahi kukusudia kuyafanya. Hebu sikilizeni wapendwa, nasoma Zaburi 104 mstari wake ni wa 29. Sikiliza, Daudi anasema, wewe Mungu wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao. Shika point kwa makini. Daudi anasema Mungu waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Sasa Mwenyezi Mungu kamwelezea Daudi ya kwamba ataondoa pumzi ndiyo waweze kufa. Sasa hapo hapo tunataka Mwenyezi Mungu amwonyeshe Daudi ni nini ambacho ataweza kukirudisha ili wakuwe hai. Mstari wake ni wa 30. Waipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Kwa hivyo Mungu akirudisha roho, akipeleka roho, wanaumbwa, yani wanakuwa hai. Daudi anasema akitoa pumzi wanakufa. Daudi anasema hapo hapo akirudisha roho wanakuwa hai. Kwani kuna tofauti kati ya pumzi na roho? Hakuna, ni kitu kimoja. Maana mwili pasipo roho imekufa, yani roho ni pumzi, pumzi ya uhai. Mtu akifa ni pumzi inamrudia mwenye uhai. Na kuna kitu kimoja nitakwambia hapa, Daudi anasema pia, maana Muhammad kafundisha tofauti. Anasema maiti wanaongea na Mungu, sijui wako katika hali gani, na anasema wako katika hali ya roho. Lakini manabii waliotangulia wanasema roho ni pumzi. Na jambo la kushangaza ndiyo hii, hawa hawa wanaoamini hivyo, na mimi sikusema ni Waislamu peke yake, kuna dini nyingi ambazo zinaamini hivyo. Hawaamini kitu ambacho Biblia inasema kuhusu roho na pumzi hii ambayo pia iko ndani ya wanyama wote. Maana Mungu katoa uhai wake, pumzi yake, kapatia wanyama, vile vile kapatia nani? Wanadamu, roho yake, pumzi yake. Hebu sikieni Mhubiri 3:19, alafu turudi kwenye mada. Sikiliza Mhubiri 3:19, Mhubiri 3:19, Mhubiri 3:19. Barikiwa sana fundi wa mitambo, barikiwa. Mhubiri 3:19. Hebu sikilizeni mambo ya ajabu, huwa ninacheka sana. Pumzi ambayo ni roho, manabii wamesema inakaa ndani ya pua, lakini mtu akifa hiyo pumzi, roho inarudi kwa mwenye uhai, maana ni uhai. Hebu acha nikusomee Mhubiri 3:19. Sikiliza. Kwa maana ni linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama. Jambo moja la watukia wanyama na wanadamu ni jambo gani? Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja. Wacha tuweke roho hapo. Wote wanayo roho moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. Wote huenda mahali pamoja. Lakini Muhammad anasema maiti wanaongea na Mungu. Kuna mahali wanaongea na Mungu. Manabii wanasema mnyama na mwanadamu wote wakifa, maana wako na pumzi moja, wako na roho moja. Roho iliyo ndani ya mwanadamu ndiyo roho iliyo ndani ya punda, uhai wa Mungu. Na Biblia inasema wote huenda mahali pamoja wakifa. Lakini leo anatuambiaje? Mwenyezi Mungu laza roho ya Muhammadi, laza roho ya Salemu mahali pema peponi. Na ile ngamia mnachinjaga mkikunywa maziwa na nyama, wakati ilikufa roho yake ililazwa pepo gani? Maana maandiko yanasema hawa ni manabii, wanasema roho zao, roho huenda, wote huenda mahali pamoja. Mnatangulia kudanganywa ndani ya vitabu hivi ya kwamba maiti yako hai, kuna mahali yanaongea na Mungu. Na Yesu mwenyewe anasema yeye si Mungu wa wafu. Wote huenda mahali pamoja. Sikia, wote hutoka katika mavumbi na katika mavumbi hurudi. Hata kuna baadhi ya Wakristo wanafundisha hivyo hivyo, Mungu laza roho yake mahali pema peponi. Na wamechinja jogoo juzi hapa wakikula sherehe ya Christmas. Hiyo jogoo ulichinja wewe Mkristo, roho yake iko wapi? Maana Biblia inasema mnyama na mwanadamu akifa wote huenda mahali pamoja. Mnatangulia kusema Mungu laza roho ya huyu Kamau mahali pema peponi, na roho ya ng'ombe mlichinja mkakula, roho yake iko wapi? Ama iko kwa tumbo? Ama muliweka muliwacha kwa choo? Mafundisho ya uongo. Kwa hivyo maiti hawezi kuzungumza na Mungu, hawezi. Najua mwingine atakimbilia katika kisa cha Lazaro na nani na tajiri. Ah, huo ni mfano. Yesu alikuwa anazungumza kwa mifano. Hakuna mahali Yesu aliwahi kuzungumza kwa lugha ya uwazi. Hiyo ni Luka 19:16. Luke chapter 19 verse 16. Najua watu wanasema, oh, na kiasi kisa cha Luka na tajiri na Ibrahimu, si unaona wanaongea, si unaona na Lazaro, si unaona? Hapana, ni mfano. Yesu hakuzungumza kwa lugha ya uwazi. Wacha nikusomee hapo kwanza Mathayo 13. Nikwambie sababu ambazo kisa hicho ni mfano, alafu turudi hapa, maana hapa hatutoki. Mathayo 13 mstari wake ni wa 10. Inasema hivi. Wacha nisome 34, mstari wa 34. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuwaambia neno lolote. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anazungumza alikuwa anatumia mifano. Hakuna mahali Yesu alizungumza lugha ya uwazi, alitumia mifano. Ndio naona katika mfano huo Muhammad anasema maiti wanaongea na Mungu kivipi? Katika mfano huo Yesu alipokuwa anazungumza alisema tajiri alipokufa alienda kuungua, ndio. Na akasema Lazaro alipokufa alienda kifuani pa Ibrahimu, sio mbinguni. Na kama watu wanakufa wenye haki huwa wanaenda mbinguni, kwani kifua ya Ibrahimu ni kubwa kiasi gani? Angalia hawa. Hiyo ni mfano. Yesu alikuwa anafundisha Wayahudi maana waliamini Ibrahimu ni baba yao. Sasa alitoa mfano huo. Yesu hakufundisha watu wakifa huwa wanaenda mbinguni wakiwa wema na huwa wanaenda kuungua wakiwa wabaya. Hapana. Yesu alisema katika Yohana 5:28. Sikia.
Akasema hivi, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, na watatoka waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima, na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hivyo huwa hawaendi. Yesu mwenyewe anasema katika kinywa chake, maana katika kisa cha Lazaro na tajiri alikuwa anatumia mifano hiyo, imekufa. Nikuulize, kwani Lazaro akiwa mbinguni anaweza kuchovya mkono wake kwenye maji alafu ianze kusafiri kutoka mbinguni ifike mpaka duniani kwa maiti? Itawahi fika ikiwa maji tone, si itakaushwa hata najua, hata kabla haijafika inaweza kufika. Huo ni mfano. Yesu alikuwa anatumia mfano. Hapo tumetoka. Amen. Bwana akubariki kama umeelewa hapo. Tunaendelea na mafundisho ya Muhammad. Anaendelea kusema, inamaanisha Muhammad alichukua imani ambayo haikuwa yake alipoanza utume, imani ambayo haikuwa yake. Nakuja nikuambie, maana mwanzo Muhammad hakujua imani, na Qur'ani imerekodi mambo mengi tu kuhusiana na hali ya wafu. Ukurasa wa 74 aya 24, sura ya 74 ndani ya Qur'ani inasema hivi, sura ya 74 ndani ya Qur'ani aya 24 inasema, na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa zamani. Hayakuwa haya anayoyasema ila ni kauli ya binadamu. Sisi si wa kwanza kusema haya maneno siyo ya Mwenyezi Mungu. Haya maneno ni kauli ya wanadamu. Maana kama ingekuwa ni ya Mwenyezi Mungu, basi manabii waliotangulia wangekubaliana na mafundisho ya Muhammad. Tunaendelea. Kwa hivyo Qur'ani yenyewe inasema yalikuwa ni uchawi, mambo yaliyonukuliwa kwa wachawi wa zamani. Nitakuthibitishia tunapoendelea. Haya. Je, Muhammad alifundisha kwamba mtu akifa anaenda peponi? Hebu sikiliza. Kuna kitabu kimoja hapa kinaitwa Wakeze Mtume. Nitakiweka vizuri tu. Kitabu kizuri sana. Kuja nikuonyesha vitu vya ajabu ndani ya kitabu hichi. Jambo ambalo nilisoma ikawa imenitatiza. Ndiyo hii. Na imani ya kwamba tutaweza kufaidika kwa pamoja. Wapendwa, nataka muweze kuelewa tunasema nini. Haya, wacha niweke hapa kwanza. Nasoma kitabu kinaitwa Bulugul Maram. Ukurasa wa 208. Ukurasa wa 208 anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukurasa wa 208, ukurasa wa 208 anasema hivi. Safi, inasema hivi. Hadithi nambari 433. Sikiliza vizuri. Ibn Abu Huraira baba wa mapaka, anasema hivi, amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad amesema, roho ya muumini, sikia, roho ya muumini inazuiliwa kuingia peponi kwa deni lake mpaka alipiwe. Sasa nisikize kwa makini. Anasema muumini anapokufa, kumbe roho yake huwa inaingia peponi, roho. Na manabii waliotangulia wametuambia roho ni pumzi. Hebu nikuulize, maana mbwa akifa na punda, Mungu anachukua roho yake vile vile, maana ni pumzi ya uhai. Uhai unarudi kwa Mungu mwenye uhai. Muumini anapokufa pia roho inarudi kwa Mungu. Mungu ndiye mwenye uhai. Wacha nikupatie mfano.
Wakati stima zimepotea ama nguvu za umeme, tuseme mji wa Kitengela wote umepotea stima, na umepotea pia mji wa Kajiado, Kitengela na Kajiado, na pale Athi River stima imepotea, blackout imepotea siku mbili siku tatu. Alafu watu wa miji hiyo mitatu wameandamana mpaka Kenya Power ofisi, wameenda kupeleka uzushi wao ama kuweza kupeleka hisia zao sehemu hizo, ya kwamba tumekaa siku tatu hatuna stima, tumetoka Kajiado, wengine wetu tumetoka Kitengela na wengine wetu Athi River, tumekuja kujua ni sababu gani stima au nguvu za umeme hazipo. Nataka tuweze kufikiria wakati stima au nguvu za umeme zilipotea zilienda wapi? Maana mtu ndani ya nyumba yake stima ilikuwa inawaka. Wakati stima zimepotea, hiyo stima ilikuwa inawaka imeenda wapi? Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya pili, wakati wale waandamanaji wamefika kwenye ofisi, je, kuna mmojawapo wa waandamanaji hao anaweza kusimama aseme pale kwa ofisi, na hii inakaa stima ya Kajiado, hii ndiyo hii nimeitambua. Hii ni stima ya Kajiado, sijui ya Kitengela iko wapi, lakini mimi nimeona ya Kajiado ndiyo hii. Hebu rudisheni stima ya Kajiado, ndiyo hii saa hii. Nimeiona hapa. Ilipotea na imerudi hapa na ndiyo hii. Anaweza kuona hiyo stima? Kuna mtu wa Athi River anaweza kuangalia hapo kwenye mashine pale, aseme hii ndiyo stima ya Athi River na ndiyo hii nimeiona na nimeitambua ndiyo hii. Haiwezekani. Maana nguvu za umeme zikipotea huwa zinarudi to the source, mahali ambapo zimetoka. Hatuwezi kutambua nguvu ya umeme ya Kajiado, ya Athi River, ya Kitengela, ya wapi, hatuwezi. Maana yote inafanana, inarudi mahali ambapo imetoka. Vile vile pumzi ya uhai ama roho inapomtoka mtu ama mnyama, yote inarudi kwa mwenyewe mwenye uhai. Hatuwezi kutangua na kusema hii ni ya Kamau, hii ndiyo ya punda, hii ndiyo ya kuku. Na hiyo, na hao watu mnasema wako peponi huko, roho zao ziko huko. Wamewahi kuwaambia kuna roho ya punda, wameona punda ama ya kuku ililiwa wakati wa sherehe? Waliwahi kusema? Angalia uongo. Anasema ya kwamba huyo mtu wanazuiliwa kuingia pepo, wanazuiliwa kuingia pepo mpaka waombewe. Wamezuiliwa mahali. Nataka kuingia gia ya pili sasa. Sikiliza fundisho hili la ajabu. Ile fundisho halikuwa la Muhammad, halikuwa la Muhammad. Nataka nikuthibitishie hili fundisho hili ambalo nimesoma katika Bulughul Maram. Wacha nirudie ndio nikwambie halikuwa la Muhammad. Hadithi nambari 433, Abu Huraira amesimulia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, roho ya muumini inazuiliwa kuingia peponi kwa deni lake mpaka ilipiwe. Huyu ni Muhammad. Wacha nikwambie hayo mawazo sio ya Muhammad. Na kama uliwahi kufikiria Muhammad hayo mambo alionyeshwa na Mungu, uanze kufikiria mambo mara mbili. Kwa nini? Hebu sikieni. Katika kitabu kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wadogo, katika ukurasa wa 12, Wakeze Mtume Wakubwa kwa Wadogo, ukurasa wa 12. Hebu sikiliza. Wakati Mtume Muhammad anapata utume, hadithi zinatuonyesha hivi. Inasema Mtume alipomchukua usingizi, alitoka Bibi Hadija akaenda kwa yule jamaa yake Hadija. Inazungumzia Hadija mke wa Mtume radhiallahu anha, huyu akaenda kwa jamaa zake. Sikiliza, Bwana Waraka bin Naufal. Kwa hivyo Hadija akaenda kwa jamaa zake Bwana Waraka bin Naufal, padre wa kanisa la Kinaswara, akamjuvia haya. Kwa hivyo jamaa za Hadija walikuwa ni mapadre. Huyu alikuwa ni padre, walikuwa wanahusikana na kanisa Katoliki. Hebu sikiliza vizuri. Mimi nimesoma tu hadithi na tena siongezi na sitoi. Jamaa yake Muhammadi, jamaa yake Hadija alikuwa padre wa kanisa Katoliki. Hebu sikilizeni. Huyo ni Hadija. Hadija alikuwa na connections na Ukatoliki. Hebu sikiliza, wacha Ukitaka kujua ni ukweli, hebu angalia. Niko na vitabu vingi vya Wakatoliki, ndio hii Kusali Rozari na Papa. Wacha nikusomee ingine, wacha nianzie hii. Sikiliza wapendwa, sikiliza. Wacha nianze na katekisimu nikuonyeshe. Hii inaitwa Sala na Ibada, na hapa kuna katekisimu ya maswali na majibu Kanisa Katoliki, na kuna ingine hapa Katekisimu Katoliki mafundisho ya dini. Wacha nikusomee, na nimesoma hoja hiyo kwenye Bulugul Maram. Nataka kuuliza, je, Muhammadi hii hoja ni yake ama kaiazima mahali? Haya, sikia, wacha nianze na katekisimu hii yenye rangi ya kijani kibichi, Sala na Ibada, ukurasa wa 76, page 76. Inasema hivi, samahani sana, ukurasa wa 76, nianze na hii ukurasa wa 76, alafu kisha nitasoma hii kipengele ambacho nitakisoma hapa ni cha pili. Wacha nianzie na ukurasa huu wa 76. Anasema hivi, ukurasa wa 76, ukurasa wa 76. Haya, nini na hizi tulizinunua pale Holy Family Basilica pale town, kanisa hiyo kubwa, hapo ndio tulinunua vitabu hivi. Haijakaa ni kama miezi 2 iliyopita. Ziko tu pale, nakala hizi ziko. Wanasema nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu? Anasema kutolea misa kwa ajili ya wafu kunamaanisha kuwa misa inasomwa kwa ajili ya marehemu, sio watu wako hai, marehemu wasikie misa, walioko toharani. Toharani ni mahali ambapo wanasafishwa, inaitwa purgatory kwa lugha ya Kiingereza. Unawasomea misa marehemu walioko toharani, purgatory, ili kwamba wapate kuingia mbinguni. Oh. Kwa hivyo Wakatoliki ndio waanzilishi wa ibada hizi za kusema mtu akifa anaweza kutolewa misa ili azuiliwe mahali, anazuiliwa toharani, anazuiliwa purgatory ili aweze kuingia mbinguni. Kwa hivyo ni Wakatoliki wako na fundisho hilo. Kwa hivyo Muhammad anaposema hapa katika Minhajul Muslim katika hadithi hiyo ya 433 anaposema roho ya muumini inazuiliwa kuingia peponi kwa deni lake mpaka alipiwe. Hii si mafundisho yake, ni mafundisho aliyokopa. Amekopa na akapewa. Alipokopa maana walimpatia. Na ndio unaona dini mbili tu kubwa, Wakatoliki hawa na hawa Waislamu. Uislamu na Ukatoliki ni dini mbili ambazo zinafanana kwa njia mingi. Ya kwanza, ndizo dini mbili zinaongea kwa lugha ya kigeni. Tumekuteremshia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, inaitwa Lughatul Arabia, ili waonye watu wa Maka na watu wa pembezoni mwake, jamaa yako. 44:34 Qur'an. Na Ukatoliki umejengwa katika msingi wa lugha ya kigeni. Lugha ambayo ni ya kule Italy. Wanaongea lugha ya kigeni katika misa. Unaona padri anaongea lugha ya kigeni na hakuna mtu anasikia. Just imagine. Wanafanana tena kivipi? Ndio wanatumia rosari. Rosari katika sala. Wakihesabu rosari wanatumia rosari. Hawa wanatumia tasbih kihesabu majina matukufu ya Muhammadi pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sala ya kurudia rudia. Hiyo ni jambo la pili ambayo inaonyesha jinsi wanavyofanana. Jambo la tatu, hawa wamemkanyaga Yesu na wamemkataa kama muombezi. Wamemkataa Yesu kama muombezi. Anasema Maria mtakatifu mama ya Mungu. Tena ndio nirudi kwa hoja na kuonyesha tu ya kwamba Muhammad alikopa. Hiyo haikuwa ni wazo yake, alikopa. Alipoanza kutembea miongoni mwa Wayahudi, akaingia miongoni mwa Wakatoliki, Hadija akapata mafundisho pale, na yeye akaanza kufundisha hivyo. Wakatoliki wanasema katika sala yao, Salamu Maria, Bwana yunawe, umejaa neema. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Ndio wanasema katika sala. Vile vile Qur'ani inafundisha hivyo hivyo na Biblia inafundisha kinyume chao wote wawili. Hebu angalia Suratul Imran, Ali Imran 3:42.
Alafu turudi kwenye mada, maana sijamaliza. 3:42 Qur'ani inasema, 3:42 Qur'ani inasema hivi: nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariam, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote. Wacha tuulize Biblia. Qur'ani inasema Muhammad anasema Mariamu kabarikiwa kuliko wanawake. Wakatoliki wanasema amebarikiwa kuliko wanawake. Biblia inasemaje? Luka 1:42. Luka 1:42. Alafu turudi kwenye mada. Kwa hivyo mafundisho yao pia yatakuwa sawa tu. Luka 1:42 inasema, Elizabeti alipomwona Mariamu akasemaje? Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake. Katika wanawake. Biblia inasema katika wanawake, hajainuliwa. Qur'ani inasema kuliko wanawake. Wakatoliki wanasema kuliko wanawake. Jijazie kutoka hapo. Wacha tuendelee na hoja. Muhammad akasema wanawekwa mahali mpaka walipiwe deni. Maiti atawekwaje mahali? Kwani anajua analipiwa deni? Anajuaje anaombewa? Tunaendelea na mada. Je, mtu akifa anaweza kukuja nyumbani kwake? Anaweza kujua vitu vinavyoendelea nyumbani kwake? Ushahidi wa Biblia ndio tuendelee kwenye hadithi. Ayubu sura yake ni ya 7, mstari wake ni wa 9. Ayubu 7 mstari wake ni wa 9. Ninasoma kitabu cha Ayubu sura ya 7. Inasema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo huyo ashukaye kuzimuni, yani anayezikwa, hatazuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua tena. Huo ni ushahidi wa Biblia. Hao ni manabii waliotangulia. Wanasema mahali pake hapawezi kumjua tena. Isaia amesema kumbukumbu lao linasahauliwa, hawezi kujua mambo mengine. Kwa hivyo hebu tuweze kuangalia Muhammad, wewe unasemaje? Tuendelee. Nasoma kitabu kinaitwa Alulu al-Marjan. Kitabu kingine cha hadithi Alulu al-Marjan, ukurasa wa 280. Ukurasa wa 280. Ukurasa wa 280, hadithi nambari 534 inasema hivi: hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume SAW Muhammad. Huyu Mtume Muhammad SAW amesema maiti anaadhibiwa kaburini mwake kwa kuliliwa. Ati watu walioko huko nje wakianza kulia na yeye anaanza kuadhibiwa. Na huko huko ataadhibiwa huko. Muache kulia, ataadhibiwa. Ni vitu vya kuchekesha tu, vya kushangaza. Kwa hivyo amesema maiti anazuiliwa mahali na anaweza kusikia akitolewa dua ama akiombewa, anaweza kusikia. Huyo ni Muhammad amesema. Na unaposoma kitabu kingine kiko hapa, ndio nirudi kwenye mada, kinanifurahisha sana. Kitabu kizuri hapa, kizito kweli, kinaitwa Bustani za Waja Wema. Kitabu kizuri sana hiki. Nitasoma ukurasa wa 660, 660. Ni kitabu ambacho nimekuwa nikikichambua kwa polepole. Pia nimeona hoja nyingi tu. Hadithi nambari 935. Inasema hivi, imepokelewa kutoka kwa Abu Abdurrahman Auf bin Malik radhiyallahu anhu amesema, sikiliza, alituswalisha Mtume wa Allah swala ya jeneza, nikahifadhi katika dua yake akisema, sikiliza, ati Muhammad aliwaswalisha swala ya jeneza akisema, Mola mugufirie na umrehemu na msalimishe na umsamehe na mkirimu kwa kushuka kwake na kunjua kuingia kwake, na muoshe kwa maji theluji Na barafu, nasafisha makosa yake kama inavyosafishwa nguo nyeupe. Ati Muhammad alisikika akitoa swala ya jeneza akiambia Allah ati e Mola, msamehe dhambi zake, mukirimi kushuka kwake, eh? Ati Allah umuoshe na theluji na barafu. Kwani akikufa anaenda kwa Allah? Kwani anaenda mbinguni? Hakuna manabii walifundisha upuzi kama huu hata mmoja. Wanaendelea kusema, wanasema hivi katika swala ya jeneza, wanasema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nabii. Huyu Muhammad anasema Mungu na malaika huwa wanamsalia. Tumsalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ati wakati wanaswalia hivyo, hata Mungu na malaika pia wanamswalia. Hebu sikia makufuru makubwa. Ati Mungu anaswalia mtume, anamuombea. Alafu anasema pale, kwani haishi swala bila ya kusoma Suratul Fatiha, kisha ataleta takbir tatu na kumuombea maiti na Waislamu wote kwa jumla, kama tutakavyotaja hadithi inshallah. Kisha atapiga takbiri ya nne na aombe kwa dua tofauti na zilizo bora ni Allahumma la tahrimna ajirahu wala, yani waombee maiti. Kwa hivyo Muhammad kwa kifupi alifundisha Waislamu wanaweza kuomba, watoe dua kwa ajili ya maiti au mtu aliyekufa. Tuendelee. Katekisimu inaendelea kusema katika mafundisho hayo hayo, hawa Wakatoliki pia wako na mafundisho hayo hayo ya makumbusho, kuombea wafu. Unaona mtu akifa kwanza apelekwe ndani ya kanisa aombewe, anaweza hata kubatizwa. Wacha nisome ukurasa wa 109 ndani ya Katekisimu, ukurasa wa 109. Anasema hivi: maisha baada ya kifo, maisha baada ya kifo. Wanasema hivi ndani ya katekisimu, watu walio mbinguni huitwa watakatifu, wao humuona Mungu uso kwa uso na wanayo heri ipitayo kufahamu wetu. Anaendelea, wanaoenda mbinguni ni wale waliokufa katika hali ya neema ya utakaso na waliokwisha kusamehewa madhambi zao zote. Unasikia? Alafu anaendelea kusema hivi, tuwaweza kufanya malipizi ya dhambi duniani kwa sala, matendo mema na ya huruma, na kwa mateso mbalimbali anayoruhusu Mungu yatupate. Alafu sikiliza mahali yanaenda. Toharani, purgatory. Wanaokwenda purgatory, toharani, ni wale waliokufa katika hali ya neema ya utakaso, lakini bado hawajasamehewa madhambi zao zote. Hao hutegemea msaada wa sala zetu sisi walio hai, na hasa sadaka na misa. Hapa tunaona Muhammad anasema Waislamu wamtolee maiti sadaka. Vile vile tunaona Wakatoliki wanasema hivyo hivyo, wanasema hivyo hivyo, watu watolee maiti sadaka ili waweze kusikiliza na waweze kufurahi. Tumesoma watolewe sadaka maiti. Muhammad kafundisha wanapotoa sadaka kwa maiti, wale maiti huwa wanafurahi. Wakatoliki vile vile wanafundisha ya kwamba hao hutegemea msaada wa sala zetu na hasa sadaka ya misa takatifu ili kufupisha mateso yao wapate kwenda mbinguni. Toharani sio kwa milele, bali kwa muda fulani anaojua Mungu peke yake. Wakati Muhammad anakuja kuambia Waislamu, endeni makaburini na mtoe sadaka kwa wafu, hayo siyo mawazo ya Muhammad, hayo ni mawazo ya kanisa Katoliki, maana ndiyo kanisa kubwa na ndiyo iko na nguvu nyingi na ndiyo iko na mafundisho ya uongo, ya mapotovu, ya ajabu. Serikali ya mpiga Kristo. Ni vile Waislamu wamekuja kufundisha kuhusu Masihi Huldajal, anasema ndiye mpiga Kristo, kuficha ficha serikali ya Roma. Kwa hivyo hayo ni mafundisho ya siku nyingine. Kwa hivyo Muhammad amesema hivyo. Wanaweza kutoa sala, ukurasa wa mia Wa 663. Wacha nikusomee hapo tena, alafu nirudi kwenye manabii waliotangulia. Waislamu wanaambiwa waulizeni, lakini hamutuulizi hii vitu. Hakuna manabii waliamini bwana, hata mmoja. 663 ukurasa ndiyo hii. Wanasema hivi, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, swala ya jeneza, anasema watu wakwende kutoa nini? Swala katika nini? Majeneza. Haya, nisome nyingine. Bas hapo ndio hiyo. Ninataka nisome Mkweli Mwaminifu ukurasa wa 192, alafu ndio niingie kwenye Biblia nifundishe ukweli. Aswadikul Amin ukurasa wa 192. Ndio hii hadithi nambari 435. Je, Muhammad alifundisha vile ambavyo Wakatoliki wanafundisha? Ndiyo. Toeni sadaka kwa maiti wenu, kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanazibeba hizo sadaka kuwapelekea hao maiti. Uongo. Turudi kwa Biblia. Je, Daudi alipokufa anajua amelala mavumbini ama anajua ako mbinguni? Zaburi 100, Zaburi 115 mstari wake ni wa 17. Daudi, wewe unajuaje? Psalms, roho za manabii watii manabii. Psalms 115 mstari wake ni wa 17. Kwanza anasema hivi, sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Lakini Muhammad tayari ametuambia maiti huwa wanafurahi sana wakati wanaletewa sadaka, alafu wanaongea na Mungu. Maiti wanaletewa sadaka wafu, alafu wanashukuru sana Allah, wanasema oh, subhanallah, wanashukuru. Kwa hivyo amezungumza kinyume cha manabii waliotangulia. Inaendelea, mstari wake ni wa 15. Zaburi Psalms 115 anasema hivi, sio wafu wamsifuo Bwana. Biblia imesema hivyo. Wacha nisome hii Zaburi. Nimeona Psalms. Shukuru Mungu sana. Psalms chapter 15 verse 17. 17 verse 15. Na imani ndiyo hiyo. Daudi anasema, bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Daudi anajua alikufa na kuna siku ataamuka. Asemi ya kwamba nikienda mbinguni. Matendo ya Mitume 2, manabii hata Paulo mwenye mnasema sio mtume, hata amewashinda na akili hizo. Na mitume wote hakuna yule alifundisha mtu akifa huwa anaenda, isipokuwa Muhammad na kanisa Katoliki likaambukiza makanisa mengine ya uongo pia inafundisha hivyo hivyo tu. Niko Matendo ya Mitume sura yake ni ya 2. Matendo 2 mstari wake ni 29. Daudi amesema akiamuka mavumbini ashibishwe na uso wa Yesu Kristo. Mitume mliandikaje? Matendo 2:29. Sikia. Nasema hivi. Nasema, waume ndugu zangu muniwie radhi, niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko kwetu hata leo. Mstari wa 34. Kwa maana Daudi hakupanda mbinguni, hakuwahi kupanda. Muhammad anasema oh, wanaongea na Mungu wako mbinguni. Shetani aliposema katika shamba la Eden, hakika hamutakufa. Mungu alisema hakika mnakufa. Ujiulize ni sauti ya nani unasikia kati ya Mungu na ya Shetani katika imani uliyo nayo. Wapendwa, nasoma katekisimu ya mwisho hii ya rangi ya kijani kibichi, ndio hii, ukurasa wa 62. Sikiliza, wanasema hivi, mtu anapokufa, maombi baada ya kufa. Angalia vile wanavyosema. Nasema hivi, sikiliza. Enyi watakatifu wa Mungu, njooni kumsaidia.
Enyi malaika wa Bwana mulakini. Oh, ati amekufa lakini anaanza kwenda. Ati malaika wa mulaki. Unless wewe ni malaika wa kuzimu. Sikiliza. Ipokeeni roho yake mukaichukue mbele ya uso wa mtakatifu Kristo aliyekuita akupokee na malaika. Ati Kristo aliyekuita. Waacheni kupatia Kristo Yesu kazi ambayo huwa hafanyi. Yesu tayari ametuambia katika Yohana 5:28. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima, na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Lakini hao wanasema katika sala zao ati yeye mpokeni Kristo uliyemuita. Kristo alimuita wapi? Huyu ni Kristo yupi aliyemuita? Na Kristo katika Biblia amesema wako kwa makaburi. Uongo, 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 uongo. Huu ni uongo, uongo, uongo mkubwa. Raha ya milele umpe, e Bwana wa mwanga wa milele, umuangaze, ipokee roho yake, mukaichukue mbele ya uso wa mtukufu. Bwana utuhurumie, Kristo utuhurumie, Bwana utuhurumie, Baba yetu utuhurumie, utuhurumie. Na amemchukua. Na kama alikufa akachukuliwa, huwa mnalia nini kwa mazishi? Mnalia nini? Simwache kulia, amechukuliwa na Bwana. Angalia watu. Oh, nani amekufa? Oh, amekufa. Ui, mnalia nini na amechukuliwa? Nikuulize, hii dunia na mbingu wapi kuna raha? Kama huwa anaenda. Angalia watu. Ndio unaona watu wanakimbiza maiti kuombea kwa makanisa ndio abatizwe. Mapadre hawa wa uongo, makanisa ya uongo, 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 uongo. Hii yote ya uongo. Na kama ni ya ukweli wakuja waniambie ni ya ukweli kwa njia gani? Waislamu sikizeni. Muhammad amewapiga chenga. Ndio naona Muhammad aliandika Nimeangalia vitu vingi, nimeweza kuandika. Kuna vitu vingi Muhammad aliandika ambazo Waislamu hawezi kufanya. Na Muhammad alipoangalia hapa kimeumana. Wo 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 wo. Akasema Bwana, wacha nijinusuru mapema. Halulu al-Marjan ukurasa wa 51 hadithi nambari 95. Muhammad alisemaje? Mwisho sikia. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, Muhammad, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu. Muhammad anasema anaapa kwa yeye ambaye nafsi yake iko mkononi mwake, na anasema ni Yesu. Sasa wewe Muislamu utaendelea kukaa hapo ukisema dini ya Allah, dini ya Allah, na Muhammad ametoka. Anajua yote aliyoambia katika hizi hadithi ni za uongo, si za kweli. Anajua. Anajua leo akikutana na Isaia ni magumi watakamatana. Anajua leo akikutana na Yesu, zile vitu alifundisha ni kinyume cha Biblia na mafundisho ya kweli. Nataka kuniambia Waislamu ndio dini ya kweli kivipi? Akawa amejisalimisha akasema, wacha nitoke huko kwa haraka. Muhammad alipoulizwa, wewe unajua vile ambavyo kutakuwa baadaye? Akasema bwana, hapa kuna mtihani. Sikilizeni Waislamu. 49:6 Quran. 46:9 Quran. Sema Muhammad, kul, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na si kuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu, ninayadhihirisha kile linalo hitajia. Anasema hajui vile atakavyofanywa, hana habari. Anasema follow me at your own risk. Kwa hivyo mafundisho aliyofundisha mengi ya uongo. Anahusisha malaika wa Mungu na maiti. Anaenda kuhoji maiti. Wewe uniambie nabii yupi mwingine alifundisha mafundisho kama haya? Nitajie mmoja tu. Isaia, Musa, Ezekieli, Amosi, Nahumu, Habakuki, Yoeli. Taja mmoja aliyefundisha mafundisho kama haya. Uniambie kama watasikizana na Muhammad. Wapendwa, Muhammad amefundisha hivyo kuhusu hali ya wafu. Lakini Biblia inasema watu wako makaburini. Sawa sawa vile Wakatoliki wamefundisha hivyo hivyo. Ni kwa sababu Muhammad alipoanza kazi alipata information nyingi kwa Wayahudi Na watu waliohusikana na mapadre wa kanisa Katoliki. Hayo yako ni mafundisho yake. Wathesalonike wa kwanza 4:16, Biblia inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na sauti ya mwaliko mkuu wa malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tuliosalia tulio hai tutanyakuliwa pamoja naye ili tumlaki Bwana hewani. Je, Muhammad aliwahi kuandika mambo hayo? Ndiyo. Hebu angalieni Qur'ani sura yake 43:61. Napomalizia malizia hoja hii, wafu hawajui neno lolote. Hata wale wanaenda kuombea maiti sijui hakuna, hata Wakristo wale wanaenda kwa makumbusho, sherehe za wafu, uongo. Wote wamepoteza mali yao bure. Mungu hahusiki kwenye ibada za wafu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna vitu kama hivyo. Na nimeshangaa kwenye hadithi hizi, maana Waislamu husema, oh, kwa nini mnazika na jeneza? Hadithi hizi zinasema, Muhammad anasema watu wazikwe na jeneza. Hata wale Wakristo wanaorudi kwa makaburi, Mungu amekataa. Ibada hizo si za Mungu. Si za Mungu. 43:61 ndani ya Quran Al-Karim. Muhammad aliwapiga chenga. Endeleeni tu. Mimi najua walimu wengi wa Kiislamu walijipata kwenye Uislamu, wanaipigia kampeni sana, lakini haina ukweli. Na kama iko na ukweli, hebu kuja usimamishe hoja hizi. Utuambie Musa au nabii yeyote mwenye alifundisha vile Muhammad amefundisha kuhusiana na mambo ya hali ya wafu. Na unajua sijataja mambo ya kukamua maiti na kuingiza maji huko. Sijataja hiyo kwenye Mkweli Mwaminifu. Ukuje niambie nabii yupi alitaja hiyo. 43:61 Muhammad akasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka, nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyoka. Alijua ya kwamba Yesu ndiyo njia iliyonyoka. Kwa hivyo wapendwa, hakuna nabii yeyote aliwahi kufundisha mambo haya isipokuwa Muhammad. Kanisa Katoliki likaanza kuleta mafundisho ya uongo, watu wakaendelea kufuatilia. Kwa hivyo wafu hawajui neno lolote. Huo ndio msimamo wa manabii waliotangulia. Na kama mnasema kweli, fuateni maandiko jinsi yalivyosema. Na kama mjui, ulizeni watu wa Biblia. Ulizeni watu wa Biblia jinsi ambavyo Qur'ani inavyosema. Inavyosema watu wa Biblia, Ahlul Kitab. Watu wa Ahlul Kitab. Watu wa Biblia mnafaa kuwauliza. Kama hamjui, mnafaa kuwauliza watu wa Ahlul Kitab. Kama hamjui. Maana imani hiyo sio ya Biblia, sio ya manabii waliotangulia. Hata saa hii wakifufuka manabii waliotangulia, wasikie kidogo tu, kidogo tu mafundisho hayo, watatamani kukufa kwa haraka. Watu wa Ahlul Kitab ndio inasema hivi. Nataka nikusomee aya moja katika Qur'ani ili niweze kumalizia malizia. Nataka nisome sura ya 16 aya 125. 16 125. Qur'ani inasema hivi. Ulizeni Bwana, msikae kae hivi hivi, maana tutaulizwa kwa nini hatukuwaambia. Na nyinyi mfanye haraka kutuuliza. Ndio naona Waislamu wale wanapigia Uislamu kampeni sana. Kuna mada hawezi kufundisha kwa viwanja, oh maiti sijui nini. Hizo ni mada hawezi kufundisha. Maana hakuna nabii aliyefundisha vitu kama hivyo. Sikiliza. Wanasema 16:125, jadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia. Watu wa Biblia. Qur'ani imetutambua kama watu wa Biblia. Na inasema katika 10:90, tuulizeni sisi. Sura ya 10, Suratul Yunus. Sura ya 10 aya ya 90 ndani ya Qur'ani. Vile vile inasema maneno hayo. 10:90. Alafu na imani ya kwamba tutajiandaa kuleta sehemu nyingine ya pili hadi kufikia pale.
10:90, ukweli ulioko ni ya kwamba hakuna manabii waliofundisha mambo kama hayo. 10:94, na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, kama unayo shaka, maanake huenda kutakuwa na mashaka. Na umeruhusiwa kuwa na mashaka, usifunge macho. Kama unayo na shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manaswara wa Kristo. Tuulizeni. Maana ndani ya Qur'ani hakuna vitabu vya Isaia, hakuna vitabu vya Amosi, Habakuki, lakini Qur'ani sura ya 4 Suratul Nisa 136 inasema munaamini manabii waliotangulia na wengine, Isa, Musa, Ibrahimu na wengine. Wengine ndio kina nani? Kama sio kina Habakuki na Isaia ambao wanasema wafu hawajui neno lolote, na kina Daudi. Mungu awabariki sana. Bwana aweze kuwabariki tunapojiandaa kwa ajili ya kuleta sehemu nyingine. Unaweza kufuatilia kwenye YouTube page yetu ili uweze kujua mambo mengi tu ambayo tazidi kuyaweka pale kwa ajili ya faida ya watu. Kwa hivyo tutaendelea kuzama ndani ya mafundisho haya. Leo nimeleta fundisho hili kuhusu hali ya wafu. Na tunaomba Mungu sana viwanja viweze kufunguliwa ili tuweze kurudi pale. Bwana abariki sana. Sambaza ujumbe huu ili watu wengi waweze kufaidika. Hebu niweze kuomba na niweze kukuombea pia. Baba na Mungu wetu, ninakushukuru, jina lako litukuzwe. Tumeweza kufundisha kuhusu somo hilo kuhusiana na Uislamu, hali ya wafu. Manabii hawakufundisha ya kwamba wafu wanajua chochote, na tumeona uongo uliofundishwa ndani ya vitabu hivi vya hadithi na hata Qur'ani na vitabu vya Kikatoliki. Tuepushe na uongo, tuandae kwa ajili ya ufalme wako, tuisimamishe katika imani ya kweli. Mapenzi yako yatendeke ndani ya maisha kila moja, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amen. Bwana abariki sana. Amen. Amen.